اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. معاشر المسلمين الأفاضل، اسمحوا لي اليوم أن أنتقل بحضراتكم إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Leo kidogo itabidi munisame, twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nina hakika msamaha wenu utapatikana kama safari yetu ya leo itakuwa inaelekea kwa Sayyiduna Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad sisi ni vipenzi vyake. Bwana Mtume siku hizo alikuwa na huzuni kubwa. Akapita mmoja miongoni mwa masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina? Ya Rasulullah, mbona una huzuni kubwa leo? Bwana Mtume akajibu akasema, qalbi ishtaqa qalbi ila ahbabi, hapa nilipo moyo wangu unawawaza na kuwafikiria vipenzi vyangu. Sahaba wakashtuka, kumbe sisi kila siku tuko na Mtume, kumbe sio vipenzi vyake, kuna vipenzi vyake ambao anawafikiria na kushughulishwa na moyo wake. Ya Rasulallahi, awalasna ahbabak, hivi sisi sio vipenzi vyako ya Rasulallah? Mtume akasema, antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu, nyinyi ni wenzangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada yangu mimi, yu'minuna bi walam yarauni, watakaokuja kuniamini kwamba mimi ni mtume kweli, hali hawakuniona. Hao wanaingia katika alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Haulai ahbabi, hao ndio vipenzi vyangu, watakuja kuamini kwamba mtume yupo na ni mtume wa haki, lakini hawakuniona. Nyie mnaniona sasa hivi. Kwa hiyo hao ndio vipenzi vyangu. Katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad anasema Bwana Mtume kawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi. Au mufassirina wengine wakasema tuba ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Kwa hiyo atapata ngazi mtu peponi, liman raani, yule ambaye kaniona mimi, wa amana bi, kisha akaniamini. Kisha Mtume akahesabu tena akasema, thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba, liman raani liman amana bi wa lam yarani. Kisha amepata ngazi hiyo mara saba, yule atakayeniamini hakuniona. Leo tunakwenda kwa muallimuna al-a'zam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunapokaa mbele ya Mtume tunakaa majlisa al-muaddab amama al-muaddib, kikao cha mtu mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume. Angalia, Mtume siku moja anatembea na sahaba zake katika kusaka huko porini, wakapata mnyama kwa ajili ya kuchinja, wakamchinja. Na kabla ya kuchinja, mmoja akataka fadhila zile azipate yeye, asiwape tabu wenzi wake. Akasema, alayya dhabhuha, mimi ni juu yangu chinjo lake, tamchinja mimi huyo. Sahaba walikuwa na mazoea, hawataki kumpa tabu Mtume. Alayya dhabhuha, ni juu yangu mimi kumchinja huyo. Mwingine akasema, wa alayya salkhuha, na mimi ni juu yangu kumtoa ngozi, kumchuna. Mwingine akasema, wa alayya tabkhuha, na mimi ni juu yangu kumpika. Wakakuta kwamba hakuna kazi walioibakisha kwa mnyama yule ambayo Mtume atachukua. Kazi yake ni kusubiri kilichoiva akala basi. Bwana Mtume akawaambia, wa alayya jam'u al-hatab, na ni juu yangu mimi kukusanya kuni. Mtampika na nini huyo?
Wakaona kwamba kazi kubwa kumbe wameiacha, ameichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kuchukua kuni kwa ajili ya kupikwa kitoweo kile kwa ajili ya maisha yao pale. Sisi tunaelekea kwa mtu kama huyu mwenye karam na fadla na hospitality, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Furqan, wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha umuhimu wa kushikamana na masemo aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Anasema siku hiyo atauma vidole mtu aliidhulumu nafsi yake kwa kutokumfuata Mtume, aseme laitani ningechukua njia aliyokuwa akaichukua Muhammad ibn Abdullah. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingemfanya mtu fulani ni rafiki yangu. Laqad adallani, mtu huyo amenipoteza, nikamfanya yeye ni badala ya Muhammad, kumbe kanipoteza mtu huyo. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, kaniweka mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu baada ya kwamba dhikri imeletwa na mletaji wake ni Muhammad ibn Abdullah. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, na amekuwa shaitani kwa binadamu ni mwenye kumdhalilisha kwa aina zote, kwa kuwa kamwekea pazia kwamba usimfuate Muhammad, na yeye kakubali. Maskini kumbe anaingia katika hasara. Siku hiyo analia, anasema ya laitani lam attakhidh, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingemfanya rafiki mtu fulani, kwa kuwa nilimsikiza yeye nikakosa kumsikiliza Bwana Mtume Muhammad. Kumbe kheri zote zilikuwa zinapatikana katika kumsikiliza Mtume anasema nini. Wa yauma ya'uddu dhalim, ni siku gani hiyo Waislamu? Ni siku ambayo atauma vidole dhalim. Binadamu haumi vidole isipokuwa kwa sababu ya hasara ya jambo. Ni ishara ya kwamba kitu alichokuwa amekitarajia hakukipata, na ni ishara ya kwamba hasara imempata katika maisha yake au katika jambo lake, ndipo anapouma kidole chake. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema yauma ya'uddu dhalim. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo atakayouma kidole dhalim? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo atakao vidole dhalim? Yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku mtu atakapomkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin shanun yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake linalomshughulisha yeye mwenyewe bila kumshirikisha mtu mwingine. Yauma ya'udhu dhalim, hiyo ni siku ya kuuma kidole mtu. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Dhalika al-yawm al-haqq faman shaa ittakhadha ila rabbih maaba. Inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ni siku gani hiyo? Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, ni siku ambayo atasimama Jibril na malaika wengine wamepiga safu kwa ajili ya hukumu. Siku hiyo la yatakallamun, hakuna ruhusa ya kuzungumza. Uzungumzi ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Yauma naqulu lizalimi la tatakallam wa naqulu lilmazlumi taqaddam. Ni siku ya kuambiwa dhalim usizungumze, na akaambiwa mazlum, sasa toa habari za mazlumu yako. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Na atakayepewa idhni ya kuzungumza hasemi porojo mbele ya Allah, la sawa ndilo atakalolizungumza. Yauma ya'uddu dhalim, ni siku ambayo aliyejidhulumu nafsi yake kwa kutomfuata Mtume Muhammad atauma vidole. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo Waislamu? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun, ni siku ambayo haitofaa mali wala banun, wala hawatofaa watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, wayahmilu baina jambaihi qalban saliman, huku kaja na moyo uliosalimika na madhambi. Yauma ya'udhu dhalim, ni siku ya kuuma kidole watu. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, ni siku tutayoikunja mbingu kama mfano wa ukurasa wa kitabu. Siku itakapokunjwa mbingu ya ambayo tunaiona ina nguvu zake zote, lakini ikakunjwa kama unavyokunja ukurasa au kitabu, zile karatasi zake ukazikunja kunja, ndivyo siku hiyo mbingu zitakavyokunjwa. Yauma ya'udhu dhalim, hiyo ni siku ya kuuma vidole dhalim. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo Waislamu? Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min suu tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wayuhadhdhirukum Allahu nafsah. Siku hiyo yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku nafsi itapata kila ilichokitenda cha kheri muhdara, kimekurubishwa, kimeshaletwa, kimeorodheshwa. Wama amilat min suu, na kile ilichokifanya kwa uovu kimeorodheshwa pale pale. Anaambiwa sasa, angalia. Akatamani kwamba asingefikishwa mahala alipofikishwa, akatamani kwamba mahala pale naye asifike. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu zangu Waislamu? Watara almujrimina yaumaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiranin wataghsha wujuhahum an-nar. Watara almujrimina yaumaidhin, utawaona mujrimina siku hiyo muqarranina muqayyadin, wamefungwa fil asfad, katika vyuma. Sarabiluhum, nguo zao walizozivaa, min qatiranin, zina alama ya mada shadida alishtial, nguo zilizokuwa zimepakaa kama petroli ambayo inayovuta moto kwa mbali, Ndizo nguo watakazovishwa, ishara ya kwamba wako karibu na moto kuliko pepo ya Mwenyezi Mungu. Yauma yauddu dhalim, hiyo ni siku atakayouma vidole dhalim. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Yaumaidhin turaduna la takhfa minkum khafiya, siku tutakurudisha mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachokuwa kimefichika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna siri. Yauma tubila sarair, siku hiyo siri zote zinawekwa wazi. Yule alofanya dhambi fi lailati dhalma, katika usiku wa kiza, hakuna yeyote anayemuona isipokuwa yeye na anayefanya naye dhambi. Siku hiyo inawekwa wazi. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Nafsi itatamani siku hiyo kuwe na amad kama mfano wa matla ya mashriq na maghrib. Yauma ya'uddu dhalim, siku atakayouma kidole dhalim. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Waislamu? Ni siku gani? Wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa lian'amikum فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أي يوم هذا؟ يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Siku atakumbuka binadamu yale aliyoyaendea mbio. Waburrizat aljahimu liman yara, na moto wa jahannam ukakurubishwa ukawekwa karibu, mtu akawa anauona dhahir shair. Fa amma man, ama yule ambaye kwamba alipiga sunna za mtume na njia ya mtume akaiweka mbali. Fa amma man tagha, akachupa mipaka, akawa ni mwenye kuingia kwa kichwa kichwa katika kumasi na kumbarizi Mwenyezi Mungu kwa madhambi. Wa athara alhayata ad-dunya, na akachagua uhai wa dunia kwamba ndio uhai anaoutaka, akhira hana haja nayo. Athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, karamu yake ni moto wa jahannam. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu zangu Waislamu? Yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ij'alna minhum ya rab. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma ya'udhu dhalim, yauma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yauma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo? Siku tutaiambia Jahannam, je, Jahannam umekwisha kujaa, tusiwalete tena huko watu, hakuna nafasi. Fataqulu, nayo Jahannam ijibu iseme, hal min mazid, wako watakaokuwa wanyongeza ya Rab, kama wapo walete.
Na hii ni hiwarun baina jahannama wa baina khaliqi jahannam. Hal min mazid? Je, wapo wengine? Anaambiwa ndiyo wapo, wanapelekwa. Ndugu yangu Muislamu, hii ni siku kubwa, ni siku ambayo inahitajia istidad kuliko siku yoyote nyingine. Ni siku ambayo binadamu anatakikana ajiandae na kila aina ya kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Yaumu tawilun, ni siku ndefu, wa hauluhu, na kuna vitimbi na vituko vikubwa. Ya Aba Dharr, jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiq. Ya Aba Dharr, fanyia tajdidi jahazi lako, bahari unayosafiria kina chake kirefu. Wa khafif alhaml, na mzigo utakaobeba ndani ya jahazi hilo uwe ni hafifu. Fa inna alaqabata kaud, kwa sababu kizingiti huwezi kuchupa, pamoja na mizigo yako hiyo ndio utaporomoka kabisa. Akhlisi alamal, na kazi unayoitenda ifanye iwe safi iwe nzuri. Fa inna an-naqida basir, kwa sababu mkaguzi wa amali hiyo ni muoni wa ndani na nje. La yukhfihi shay'un, hakuna kitu kinaweza kumghibu kikawa kimepotea kwamba mtu Mwenyezi Mungu asikione siku hiyo. Yauma ya'uddu dhalim, hiyo ni siku ya kuuma vidole, ndugu zangu Waislamu. Ikhwani, kama hiyo ndio siku ya kuuma vidole, madha a'dadna liyaumi ya'uddu dhalim, madha a'dadna lihadha alyawm alladhi ya'uddu dhalimu ala yadayhi. Sisi tumeandaa nini kwa ajili ya siku ya kuuma vidole, siku ya kusaga meno, siku ya hasira, siku ya nadama, siku ya majuto, siku ya kilio, lakini hakifai kitu. Madha a'dadta ya akha almuslim, ewe ndugu yangu Muislamu, umeandaa nini? Ukiwa na harusi ya mwanao unaandaa miezi miwili mitatu kabla. Ukiwa na jambo lako lolote zuri unaliandalia kabla haijafika. Kwa nini hujiandai na yauma yaudhu dhalimu ala yadayhi? Mbona hakuna preparation zozote kwa ajili ya siku kubwa kama hiyo? Yauma yaudhu dhalim, ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ni siku utakaoona watu wamelewa, lakini hawakunywa ulevi wowote. Ni kwa sababu ya hali ya siku hiyo imewalewesha kwa vitimbi vyake. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma ya'uddu adh-dhalim, ayu yawmin hadha? Yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Hakuna amali uzito wowote siku hiyo utaiona mbele yako, utahesabiwa kwa amali hiyo. Na hakuna nyumba kwa wakati huo isipokuwa nyumba mbili tu, imma ila aljannati wa imma ila an-nar, imma motoni au peponi. Huma mahallani, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dara takhtaru. Almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru. الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان لا للمرء غيرهما فانظر لنفسك أي الدار تختار. الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا وإن هفوا هفوة فالرب غفار. Hakuna nyumba kule tunakokwenda Waislamu, zipo nyumba mbili tu, moto na pepo. La lilmar'i ghayruhuma, Binadamu hana nyumba nyingine isipokuwa hizo. Fandhur li nafsi, chagua mwenyewe. Aya dari takhtaru, unachagua ipi kati ya nyumba mbili hizi? Unachagua janna au jahannam? Unachagua sair au firdaus? Fandhur linafsika aya dari takhtaru. Anasema ma lilibadi, hawana wale waja wema, siwa alfirdausi in amilu, isipokuwa pepo ya Firdausi kama watafanya kazi. Wa in hafau hafwatan farabbu ghaffaru, na kama watateleza mtelezo Mola wao atawasamehe wakiomba msamaha. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Kwa nini huifanyii kazi binadamu umepewa akili? Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika tumewakirimu binadamu, tukawapa akili, tukawapa uzuri na tukawapa na neema na tukawachukua. Kukawa kuna transportation ya hali ya uchumi ya baharini na nchi kavu, na tukawafadhilisha, tukawafanya wao ni bora kuliko kitu chochote kingine katika ulimwengu. Umepewa akili hiyo na ubora huo, uifikirie siku. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, ni siku ambayo nyoyo zitabadilika zizunguke kwa ajili ya kipigo na kisago cha siku hiyo, na macho haya yatakuwa ni yenye kwenda juu bila ya kufungika kwa sababu ya fadhaa ya siku kubwa kama hiyo. Hiyo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Wenye akili wakaitumia. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawma. Wanaitumia kwa sababu wameijua siku hiyo, wanaambia inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. أي يوم هذا؟ Ni siku gani hiyo? Yaumu yaudhu dhalim, yauma yaudhu dhalim, ni siku ya mtu aliyojidhulumu nafsi yake akamweka mtume pembeni, akasema Uislamu umepitwa na wakati, akasema hakuna chochote, hakuna aliyokufa akarudi, hakuna pepo, hakuna moto, tukifa ndio tumekufa, upuzi mtupu. Ndio siku atakapouma vidole vyake. Umepewa akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufananisha na mnyama kama utaitumia akili yako kuiogopa siku hiyo. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Tumewaandalia watu wengi miongoni mwa majini na watu moto wa Jahannam. Watu hao wana nyoyo hawatambui na nyoyo zile, wana macho hawaoni kwa macho yao, wana masikio hawasikii kwa masikio yale. Ulaika kalan'ami bal hum adall, watu hao ni sawa na wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu wapo wanyama ambao ukiwaangalia utadhani wana akili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna lakum wadhkuru isma Allahi alayhi. Hapa Mwenyezi Mungu anamtaja naye, anamtaja mbwa, anamtaja mbwa, anasema wanauliza wamehalalishiwa nini hao? Waambie kwamba mmehalalishiwa vilivyokuwa vitamu na vizuri. Wama allamtum min aljawarih, na miongoni mwa wale ambao kwamba mumewafunza mumewafundisha, yani mbwa wanaokwenda kusaka na bosi wao katika misako. Mwenyezi Mungu anasema hawa allamtum, mumewafundisha. Mkiwaambia kamata, anakamata. Ukiwaambia achia, anaachia. Ukiwaambia kuja, anakuja. Ukiambia nenda, anakwenda. Binadamu ukimwambia nenda, anakwambia siji. Ukimwambia njoo, anakwambia siji. Ukimwambia kamata, anasema sikamati. Sasa huyu na yule aliyefundishwa nani bora? Ndio Allah akasema ulaika kal an'am bal hum adall, wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu wanyama wanashika amri. Wa min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum Allah, mnawafundisha wanyama hao mbwa yale alokufundisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi nimetoa ruksa kwa sababu ya mafundisho mliyowapa na wakayakamata mbwa wenu, fakulu mimma amsakna lakum, kuleni kila watakachokukamatieni mbwa wenu hao. Mbwa kama kenda kachukua kitu kama paa au nini, umemtuma, unaambiwa piga na bismillah. Akimkamata yule, unakuja unachukua unakula moja kwa moja. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fakulu, kuleni mimma amsakna lakum, yale yalokamatwa na mbwa wenu, lakini wadhkuru ismallahi alayhi, tajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Hawa ni mbwa ambao sisi tunawaita najasatul mughalladha, lakini wamekamata amri, wamepata sharafu hii kwamba wanaitwa muallam, mbwa waliofunzwa wakafundishwa. Kwa hiyo sio kila wanyama, Mwenyezi Mungu anasema bal hum adall, hao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Sayyiduna Suleiman alipokuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, salatul istisqa, akifika njiani anasikia mdudu chungu anazungumza. Fahushira lisulaimana junuduhu min aljinni walinsi wattairi fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayuha an-namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mdudu chungu akatoa notice na indhar, anawaambia familia yake na wenzi wake, ingieni ndani ya mashimo yenu, asije akakukanyageni Sulaimani na jeshi lake, hali nyinyi ni viumbe hafifu, hakuoneni. Chungu kaweza kusimama, akatoa hutuba, akawaonya wenzake. Binadamu hataki kuwaonya wenzake. Wenzake wakasikia, wakaingia katika mashimo. Binadamu tunaambiana hatusikilizani. Usizini ndio mwanzo, anasema wewe mwenyewe unazini hapo. Usikuibe, anasema itaishi vipi mtu bila kuiba? Usiseme uongo, haiwezekani. Chungu wakasikilizana, udkhulu masakina, ingieni katika mashimo yenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sulaimani kwa sababu ya hiba na sharaf, fatabassama dahikan min qawliha qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya.
Ya Rabbi, umenipa uwezo wa kusikia vijidudu hivi vinazungumza. Ya Rabbi, niwezeshe kuishukuru neema yako ulioneemesha mimi wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili. Wadudu wanapeana notice na lecture, wanasikilizana. Binadamu hatusikilizani. Anatoka Sulaimani anakwenda kuomba mvua, anamkuta chungu yule yule kalala chali, mikono kaielekeza mbinguni, anasema ya Rabbi aghithna lima tuhlikuna bima faala sufaha, ya Rabbi tupe mvua, mbona unatuangamiza kwa madhambi ya bani Adam? Sulaimani anasikia, anawaambia wenzake na jeshi lake, irji'u faqad kafakum annam, rudini majumbani, dua mnaotaka kwenda kuomba ishaombwa na mdudu chungu. Wakirudi kwao, fa idha samau tatalabbat, mvua inanyesha kwa fadhila ya dua ya wadudu chungu. Si tunaomba mvua miaka nenda miaka rudi, hainyeshi. Sio tunaambiwa tumuombe Mungu, hatutaki kumuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katoa amri, niombeni na mimi nitakupeni. Unashindwa mpaka kuinua mikono ukisema ya Rabb. Wadudu wanasikiliza amri. Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Hapa Mungu anatoa amri kwa mdudu mwingine anaitwa nani? Nyuki. Akamwambia ewe nyuki we, nyumba zako iwe katika miti, nyumba zako iwe katika majabali, nyumba zako iwe katika mizinga wanaoiandaa watu. Na nyuki hakukubali isipokuwa afuate amri hii hii ya Mwenyezi Mungu, ima mtini, jabalini, katika mzinga. Anafuata amri ya nani? Ya yule aliyomwamrisha. Kisha akamwambia thumma kuli min kulli thamarat, kila kitu unachokiona kwamba kinafaa kula kula. Kafuata amri ya yule aliyomwamrisha. Fasluki subula rabbiki dhululan, fuata amri ya Mola wako musakhara, kwa kufuata amri ya wale wanaokutega na kufanya wewe huwa ni biashara kwao wao. Binadamu wanakutumia musakhara. Kama Mungu hataki nyuki hao wanaenea kila mahali, hatuishi sisi kwa salama. Wanaingia mpaka majumbani, wanafanya mambo yao wanayoyafanya, hatukai. Sasa hivi hapa wakiingia 15 tu jalsa yote inavunjika, lakini musakhara, wanakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wape faida hao, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, wape asali tena tofauti mbalimbali, ni shifaa kwao, wanapoa kutokamana na asali ile. Inna batna akhi bihi waja. Sahaba mmoja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu linamuuma, lina maumivu. Mtume anamwambia iskihi asalan, mpe asali huyo atapoa tu. Kenda kamlesha kijiko cha asali, ndugu yake anamuuliza vipi hali yako? Anasema imezidi. Karudi kwa Mtume, kamwambia Rasulullah, la zala bihi waja, bado linamuuma tumbo lake. Akamwambia iskihi asalan thaniyan, kampe tena dozi ya pili ya asali. Ilikuwa dozi haijakamilika. Mtume akamwambia nenda kampe tena asali. Kampa asali, akamuuliza unajisikiaje? Anasema sasa hivi ninaendesha kama gari bovu. Akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, la zala bihi waja, bado. Akamwambia iskihi asalan thalithan, mpe tena asali mara ya tatu. Sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu kasema ukweli. Wakadhaba batnu akhika sqihi asal, na tumbo la ndugu yako ndo linasema uongo, mpe asali. Mungu asemi uongo, anasema ni shifau linnas. Kwa nini asipoe huyo? Mpe asali. Kapewa asali, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa afueni, akapoa. Kumbe ile kuendesha na kuharisha ilikuwa ni kusafisha kile kilichokuwa ndani na kutolewa yale yalikuwa ni maumivu na maradhi, mwisho kapoa. Shifaun linnas. Nyuki hao ndugu zangu Waislamu. Waqala ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Kauliza Suleiman, yuko wapi Hudhud? Hudhud haonekani. Hudhud aliporudi akamwambia, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah.
Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani as-sabili fahum la yahtadun alla yasjudu lillah. Ndege huyu anafanya dawa ya kumuokoa mtu kutoka katika ibada ya shirki ya kuliabudia jua. Anamwambia Suleiman, nimepata watu wanafanya ibada ya kuabudia jua, hawamuogopi Mwenyezi Mungu watu hawa. Kapewa barua, kaipeleka barua, ikawa ni Minister for Information kwa Sayyidina Suleiman, akapeleka akarudisha na majibu. Mwisho kamleta Sayyida Balqisi mpaka katika ardhi ya Palestine. Alipokuja kwa Suleiman, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, nimeshakuwa Muislamu. Kazi hii yote ya kumtoa kule imefanywa na ndege Hudhud. Sisi tunapewa akili na uwezo na maguvu, alafu bado hatuzitumii. Ulaika kalan'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Ni siku gani ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza hapa? Na je, tumejiandaa na siku hiyo? Ayo yaumin hadha wa nufikha fi ssur, siku litakapopulizwa baragumu. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, watakufa wote waliokuwa mbinguni na ardhini isipokuwa atawapenda Mwenyezi Mungu. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litapulizwa baragumu la pili, utatahamaki umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu akuite mbele yake. Wa wudia alkitabu, na kiwekwe kitabu daftari lako ulilochuma katika ulimwengu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona watu waovu siku hiyo wana shafaq, wanatetemeka, wana wasiwasi kutokamana na yale yaliyokuwa ndani ya buku lile. Wayakuluna, na wanasema kwa nafsi zao, ya wailatana, ole wetu. Baada ya kufungua kurasa mbili tatu tu, walifunga wenyewe buku lile wakisema, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna dogo wala kubwa, yote yameorodheshwa. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, yote watakayofanya watayapata yameorodheshwa na Mola wako hamdhulumu mtu yoyote, awe mdogo mkubwa, maskini tajiri, mrefu mfupi, au mnene na mwembamba, wote watakuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Niqashu liendelee pale, jidalu na niqash, kitabu kitolewe, aambiwe mja wangu, iqra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako, macho nimekupa na kila facility zote nimekupa, kwa hiyo iqra kitabak, soma kitabu chako. Kinasemaje kitabu chako? Hapo kukisoma kitabu ni baada ya kupewa. Hebu njoni katika Suratul Haqa tuone namna vinavyorusha vitabu na kupokelewa. Yaumaidhin turaduna la takhfa minkum khafiya faamma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa'amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Wala yahuddu ala ta'ami lmiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa alkhati'un. Kitabu kishatolewa. Amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule atakayekipokea kitabu hicho kwa mkono wa kulia, mkono wa kuume, fayaqul, atawaambia njoni, hau mqrau kitabia, chukueni someni kitabu changu. Yatabaha bikitabi wayakadu